Anasema zile sheria ambazo ameweka nyumbani kwake kweli, basi kuna vitu mtu hawezi dhubutu hata kufika pengine hapa ambapo tumefika, mtazamaji, manake ni swala ambalo tuko nalo, ni mwiba ambao tuko nao katika manyumba zetu, katika mitaa yetu, na hivyo basi sharti tuwe ange kabisa, tuwe macho, ili tulivyosema ni sharti ama ni bora kuzuia kuliko kutibu. Tulikuwa tuzungumzia swala zima pengine, sikujua vyema kauli mfano ya FIDA pale. Je, kuna umuhimu kwa mfano kudhibiti kama hii wizara ya mawasiliano, mfano tulivyosema kuna wakati kulikuwa na mdahalo kwamba kama ni TikTok mfano iondolewe, manake wanavyosema hii ndio jamii ya sasa. Hao ndio watoto ambao anaona mwenzake anaishi haya maisha, basi pia anataka kufika pale, anasahau kwamba pengine huyu amepitia hatua kwe vipi. Na vile vile hizi Airbnb ambazo sasa ziko vinywani vya wengi, unaona kama kuna haja ya kuleta sheria mwafaka ambayo itaangazia maisha ya kisasa ambayo watu wanaishi?
Kwa kusema kweli wa kesho ni vizuri tukubali kwamba maisha sasa sio kama ya kitambo, na maisha inazidi kuendelea kabisa.
Naam.
Mambo ya ICT, juzi kuna mtu alikuwa anatuambia about artificial intelligence. So tukubali kwanza kwamba hizi ni vitu ambazo ziko na sisi kwa sasa, kwamba watoto wetu wana grow kwa environment tofauti na sisi. But ni vizuri sana kwamba serikali iweze kuweka mikakati ya kuweza kuregulate, tuseme kama ni ICT use. Hatuwezi tukasema kwamba sisi kama Kenya tutabaki nyuma, tusije tuka embrace zile technological advancements zenye zimefanyika. Hatuwezi tukafanya hivyo. But ni vipi tutaweza kama tuko nyumbani na watoto, kwa sababu ni kweli kwamba kama wazazi, watoto wanapofika umri wa miaka 18 wanajiona ni kwamba hao ni watu wazima.
Watu wazima.
So kama mzazi utaweza kuwaangalia sana vile kushinda ama jinsi ulivyokuwa unawaangalia walipokuwa wadogo, but ni vizuri pia ukiwakuza unawafunza kile ambacho unaona ni vizuri. Na pia mi naonelea kwamba sio jukumu ya wazazi peke yake. Kwa sasa ningependa kwamba hata watu wa kanisa waweze wakasema hawa wataweka mikakati gani kuweza kusupport hawa wasichana wadogo, kina mama,
Jamii nzima.
jamii nzima tu, kwamba tusiwachie wazazi peke yao ama walimu, kwa sababu saa hizi kama watoto wanaenda shule, mi nakumbuka tukienda university zile siku za kwanza, ile kitu ambayo tunaita orientation, hiyo sasa ndio opportunity ya kuweza kuita wanasaikolojia, wanasheria waweze kuwaeleza kile ambacho wanaweza pitia wakiwa shuleni na jinsi wanavyoweza kujikinga, kwa sababu bado ni wadogo, bado ni wachanga, bado hawaja grow sana, hawajakuwa na ile exposure. Unapata wengine wametoka nyumbani, ni mara ya kwanza wameingia jijini, so wameshtuka kile ambacho wanapata jijini. So ni vizuri ku acknowledge kwamba bado tuko na hiyo responsibility ya kuweza kuwashikilia mikono na kuwa mentor, niseme hivyo. Yeah, so tukirudi kwa Airbnb, ni kweli ni biashara, lakini tusiangalie kwamba tu kutengeneza profit. Mi naona we mwenyewe kama una run hiyo biashara uko na ile responsibility ya kujua kwamba una offer protection ya watu ambao wamekuja kwako. So mimi nimekubaliana na serikali kabisa, kama hakuna CCTV camera usiingie kwa hiyo biashara. Kama hauwezi kuchukua usajili ya watu ambao wanaingia hapo, usifanye hivyo.
Usiingie kwenye biashara.
Hata kule shuleni, nimejua kuna hostels ambazo ni za shule ambao, alafu pia kuna wanafunzi ambao wanaishi kule nje. Ni vizuri kama hata management ya university mjue watoto wetu ambao wanaishi nje wanaishi wapi, ni kina nani ndio hao landlords, ni arrangement gani watoto wako nayo. Tuko na ile jukumu tunaita responsibility ya sawa.
Muhimu sana manake ndio uko pale nyumbani kama mzazi, pengine pale mashambani ama uko ziara zako, alafu unaona mahali kwamba mtoto wako amejipata kwenye mauaji tatanishi kama haya. Je, kwa nini visa kama hivi vimetokea hivi? Tumeambiwa wengi wao, kama hiki kisa cha hivi karibuni, wengine washukiwa wengine ama waathiriwa wengine wamejitokeza wakasema pia sisi tulikuwa katika hii hali, tuliponea chupuchupu, tulitoa pesa, tuliripoti kwa polisi. Hili dawati hili, hiki kitengo cha masuala ya jinsia, dhuluma za jinsia pale katika polisi, pengine hapa ni nani ambaye anapaswa kuwajibika? Kwa mfano wanaripoti lakini hakuna chochote kinatokea mpaka tuwe na mtu ambaye amepoteza uhai.
Kweli mnavyosema Cecilia. Na kama vile ushirikiano wa kimataifa uliangazia janga hili la mauaji ya wanawake, walisema ama walibaini ya kwamba shida hii haiwezi angaziwa tu kama shida ya like a crime peke yake, hapana, si uhalifu peke yake.
Mm. Uhalifu.
Walikuwa wanaangalia iwe ni shida pia ya afya ya jamii. Na ukiangazia kutoka mfumo wa afya ya jamii, huwa kuna njia tatu ambazo huwa tunabaini shida iko wapi na jinsi ambavyo tunaweza kujisaidia ama kuitatua.
Mhm. Naam. Naam.
Mwanzo unaangalia macro, kuangalia jinsi kila mtu anaathirika. Na ukiangalia hivyo itakuwa kitu cha kwanza kitakuwa ni sheria.
Mm.
Lazima kuwe na sheria ambazo zinatekelezwa ama zimeandikwa na ambazo zinafuatiliwa na kuhimizwa, ndiposa watu waweze kuwa wamekingwa na hii shida.
Mm.
Ya pili ni jamii ama jinsi ambavyo watu huwa wanaongea ama kuishi na wengine katika jamii.
Mm. Mm. Naam.
Na hapo ndiposa unakuja unaangazia jinsi ambavyo haswa vijana, mtoto wa kiume ambavyo analelewa katika jamii.
Mm. Mm.
Kwa sababu ukiangalia ndiposa kila mtu aweze kuelewa kwa nini nasema hili ni janga ambalo ni la kini chake ni kutokuwa na usawa wa kijinsia.
Mm. Mhm.
Kwa sababu humu Afrika idadi ambayo ya hivi visa vya ukatili dhidi ya wanawake ni maradufu zaidi ya mahali popote kwenye dunia.
Mhm.
Nambari mbili ambao ni huko Amerikani, pia hapo kuna ile shida ya usawa wa kijinsia kuwa ni shida, ni janga kubwa pia kwao.
Mhm. Mm. Mhm.
Ukiangalia jinsi ambavyo huko tukisema Europe wameweza kutatua ama jinsi ambavyo wameweza kuweka mikakati ambayo inapunguza kutokea kwa hivi visa.
Mhm.
Kitu cha kwanza walifanya ni kuelimisha watu wao. Cha pili ni kuhakikisha kuna hata pale kazini kuna sheria za usawa wa kijinsia hiyo.
Mm. Mm. Mhm.
Hakuna vile ati pale Europa ndio kuna visa hivyo, lakini wamepunguza jinsi ya kwamba ati mwanaume alipo zaidi ya mwanamke. Kwa nini? Kwa sababu hiyo inapatia mtu ule ujasiri wa kuhisi yeye ni mtu ambaye ana dhamana ya juu kuliko mwingine.
Mm.
Mwisho kabisa ni jinsi ambavyo mtoto unamlea ama jinsi ambavyo mnaishi katika kwenye nyumba ama individual, mtu binafsi.
Mm. Mhm.
Hapo ndipo lazima pia uangalie asilimia ile tulikuwa tunazungumzia, asilimia 20 ya watu ambao wana shida za kiakili ama shida za kisaikolojia.
Mm.
Ukiwa na mtu kama unaangalia mtoto wako ama unaangalia watu wenu wa jamii, ukiona huyu mtu huwa ana shida ya hasira, mtu huyu amepitia mambo ambayo yanampatia kitu ambacho kinaitwa trauma, mtu huyu ambaye ana unyongovu, hao ndio watu ambao wamebainika kuwa wanatekeleza hivi visa vya ukatili dhidi ya wanawake, na watu kama hawa wanafaa kupatiwa usaidizi.
Mm. Mm. Mfano tukimwangazia huyu Matara ambaye wanawake wengi wamejitokeza wakasema kwamba wamepitia mikononi mwake, amewadhulumu, lakini kidogo hapa wameponea chupuchupu. Huyu ni mtu aina gani huyu? Tuweza sema kwamba akili yake iko timamu?
Iwapo japokuwa sijaweza kuwa ati nimeketi naye na nikaja kubaini, lakini ukiangalia kutoka kwa historia yake unaona ya kwamba huu mtu alikuwa na ukatili tangu mwanzo.
Na bila shaka, bila shaka. Mm. Mhm.
Kisha alipo huo ukatili huwa inaitwa ni kama psychopathy. Huyu mtu ukatili wake aliendelea tu akizidi, alipoona kila wakati ambapo anafanya kitendo kibaya, mwanzo anapata ile ujasiri wa kufanya kitu kingine zaidi, na huenda ikawa kuna ile furaha alikuwa anapata kutoka huo ukatili.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Ikafika hadi ambapo mwanzo akaanza tu na kufanya kudhulumu mtu ndio asikie aibu, kisha akapata ujasiri kidogo, akawa anadhulumu mtu na anamuumiza kimwili, kisha mwisho akaweza kufika kile kiwango cha kumuua mtu mwingine.
Mhm. Mm. Cha kumuua mtu mwingine.
Na ukimuona mtu huyo haonekani ni kama ambaye yuahisi ni kama kuna kitu kibaya alichokitenda.
Anaona tu mambo sawa. Kwanza anaona kama ndiye amekosewa. Evelyn, ulikuwa unaeleza unasema samaki umkunje akiwa ngali mdogo, mbichi.
Bichi.
Sijui wewe wamkunja vipi? Jamii tufanyeje tunapomalizia malizia?
Lakini sasa wenye tunafaa kukunja saa hii kunjiki wako above 18.
Naam.
Unaona, unapambana na hali yako vile ilivyo ndio upate suluhu.
Naam.
Lakini kwa wale wako na watoto wangali toddlers wakiendelea, wasije wakangoja hiyo wakati fulani.
Mm. Mm.
Kwanza hii maneno, unajua sisi kama sisi wa mama, mtoto wako unamtendekeza tu wakati wote. Unaona mpaka anakuona aswa we ni mshenzi, kwa sababu akifika 18 na ameanza kudate, anaona akikwambia unaweza stuka ufaint.
Mm. Mm.
Sababu Yeye mwenyewe amefika 18 ndio wanafanya vitu fiche fiche fiche. Unaona kama huyu Matara vile mnasema, isipokuwa kuwa na hiyo shida ya akili, the guy is broke, kwa sababu unaona anakuwa desperate, anafinya mtu aitishe pesa, anakufinya uitishe pesa, anakuchoma na pasi.
Mm. Mm.
Huyo si ni mtu anatafuta pesa kwa hali na gamu, anatafuta pesa.
Anatafuta pesa. Mm. Mm.
Shida ile tuko nayo sasa hivi, mi nasema hawa watoto wetu sasa hivi ndio artificial intelligence era, it's here with us.
Mm. Mm.
Sasa wao wenyewe waende polepole na alafu zungumza. Kama uko na mwanaume mnataka kupendana na yeye na umesema uko above 18, hakuna mama atauliza siku hizi, hakuna mtu utauliza hey, this hey, that. Kwanza mimi naweza furahi sana kwa sababu at least mtoto wangu ako normal, anafanya vitu normal, hajaingizwa na vitu za LGBTQ.
Mm. Mm.
So ukiniambia, na sisi kama wamama tukue patient. Unajua sisi wazazi tuko bitter, unajua ile style tulilelewa bitter, yani it's one way command.
Mm.
Si kama siku hizi, unajua lazima mjadiliane kitu kwa meza, mtoto muongee, mkasikizana, ndio mpate kuendelea na hilo jambo.
Mm. Mm. Mhm.
Au walete hiyo mazungumzo yao, wakirelate na watu wanapokuwa na uhusiano yao. Anaweza kuambia wewe kama ama kama hataki kuambia kama mama, ambie sister yako, ambie auntie yake, kazini yake mwenye wa umri, amweleze tuko hivi na hivi na hivi.
Mm.
Make your relationships known, kwa sababu unajua kama huyo, lakini juu sasa unaona hawa wenye mnaitanga socialite, mnawaita socialite, wako na ile mambo yao ya fiche yenye hawataki the public wajue, so hiyo wanaenda kuexecute in darkness in the Airbnb.
Mm. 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 Mm.
Okay, fine, the government ni jukumu lake to keep everybody secure, lakini unajua mwenye ako na Airbnb na mwenye anataka kuitumia ni watu wangapi?
Wawili tofauti.
Nia ya huyu mwenye Airbnb, nia ya mwenye anaingia kule, labda ni bwana ya mtu, labda ni nini, ni kitu tu, labda huyu wako na yeye ni girlfriend wa rafiki yake, shit happens.
Mm. Mm.
Sasa wanataka kuingia pale kwa fiche. Mimi ile mambo ile inaweza fanya na itusaidie ni creating awareness from the house unit, kutoka pale nyumbani, anzia huko, and then mnakuwa na common conversation.
Haya. Mm.
Unajua kuna familia hata wawezi kaa year in year out, at least monthly meetings na hao watoto.
Mm.
Kaa chini mwezi hiyo, unaona umemaliza shule aje.
Muhimu. Mm.
Unajua hawataki kuongea na wewe, but prompt a conversation. Unajua half the time hawataki hiyo story yako.
Mm. Mm.
Kwanza wakikuona umekaa hapo wanahepa wote, yeah, wanatoroka.
Huwa wanatoroka. Mm.
So unawaambia msitoroka at this point, kuja tufanye nini, tuzungumze hii maneno, na hakuna haja uwe na hii mazoefu, sababu mimi ni mama yako na sigeuki, mimi ni mama yako.
Mm. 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 Haya.
Kuja tuzungumze kama kuna shida without judging them.
Mm. Mm.
Tupunguze mahasira kama wazazi, tulee watoto na mwelewano. Na alafu najua kuna changamoto sana kwa familia na hii high cost of living. Unapata usikizani na bwana yake, unapitisha hasira kwa mtoto, hivi ndio baba yako ananisumbuanga, hivi ndio mama yako ananisumbuanga. Sasa sisi tuwe watulivu, yeah.
Haya. Ushauri na saha bure mtazamaji, bila malipo kutoka kwake Evelyn hapa. Nataka tumalizie hii mada, pengine kauli zako za mwisho mwisho kusonga mbele, kuna chochote ambacho kinaweza kikafanyika ili tusiripoti visa vya aina hii tena?
Asante Wakesho. Kile ambacho tunaona kwa sasa, mimi nitaweza kusema ni matunda, na unapoona matunda kuna chanzo ambacho kilianzisha pale kwenye mizizi ambayo ikafanya hii matunda yakaweza kuonekana.
Mm. Mm. Mm.
So kama jamii ni lazima tujiite mkutano, tujiulize hizo mizizi zina nini, hizo mizizi zina nini?
Mm.
Ni tamaduni zetu? Ni kuumiza wanawake kwa sababu ya maneno ya kijinsia, kwa sababu tunaona ni vifaa tu, sio binadamu. Chanzo ni nini haswa? Ni kwa sababu watoto wetu wanamaliza shule na hawana kazi, wanajipata kwenye kile ambacho tunaita vulnerable situations, eh?
Mm. Naam.
Ni kwamba ni sisi ambao tunafanya kazi kwenye mashirika ambayo si ya serikali, ni kwamba sisi wenyewe tumezubaa kazini ama serikali pia imezubaa kazini, kwa sababu nimekuambia kwamba kuna kina mama wengi na wasichana wanakuja pale kwa ofisi yetu FIDA, wanatueleza kwamba wanaogopa kutoka nje, kwa sababu wakitoka nje waseme, tutaanza kuwauliza mbona unafanya hivyo, ama kwa nini ulijipata hapo.
Mm.
So Kama FIDA tume create kile ambacho tunaita safe space ya kureport.
Mm.
So tuko na toll free line.
Mhm. Mhm.
Hiyo toll free line ni ile simu ambayo unaweza piga bila malipo.
Itaje? Mhm. Mm.
Nambari ni 0800 70 720 501, 0800 720 501. So unapopiga hiyo simu utaweza kupata washauri ambao wataweza kukusaidia, watakusikiza, hawatakuuliza maswali mengi ambayo yatakufanya uogope ama uwe na aibu.
Mm.
Alafu pia tunaangazia kwamba kesi ikishafanyika tunaweka aibu yote kando na lazima tuweze kuaddress, turudi kwa mizizi tujue ni aje.
Mm. Aya, turudi kwa mizizi, muhimu sana mtazamaji.
Yeah.
Sekunde 30.
Na mimi nitaangazia upande wa kiafya.
Ehe.
Nitaangazia ile 20%. Iwapo unaona mtu katika jamii ambaye ana shida za kisaikolojia, mtu ambaye ako na hiyo depression ama nyongovu, mtu ambaye amepitia maneno, mtu ambaye ana historia ya kuwa mkatili dhidi ya wanawake, mtu kama huyo mwanzo anafaa si kufichwa, kusiwe na unyanyapaa.
Mm. Mm.
Hapana, ni mtu wa kusaidiwa.
Haya.
Iwapo mtu ana shida ya uraibu, huo ni mtu wa kusaidiwa.
Mhm. Haya. Haya, ukiwa mtazamaji unamjua mtu aliye na uraibu, shida ya akili pale, usimfiche, tumtokeze waziwazi, manake huenda akatekeleza uhayauni wa aina hii. Haya, tuzungumzie namba ya FIDA. Unaweza ukaripoti iwapo umejipata katika hali hii. FIDA hapo atakusaidia. Tumesema 0800720501.
501.
Haya mtazamaji, natumai umeipata 0800720501. Hii ni ile nambari ambayo imetolewa na shirika hili la FIDA, na unaweza wakati wote ule ukazungumza nao ukapiga simu ili waeleze ni yapi yanakusibu, na hususan tunapojaribu kusuluhisha hizi dhulma za kijinsia inapotokea kwamba mtu anauawa pasi na sababu yote ile. Evelyn, asante sana. Nitakualika tena uje wape ushauri na saa. Mtazamaji, nimekuwa na Janet Anyango, ni naibu mkurugenzi mkuu kutoka shirika la FIDA. Asante sana Janet kwa muda wako, nashukuru sana.
Asante.
Daktari Joseph Gishui ni mwanasaikolojia vile vile, ako na taji nyingi, nitakuwa namleta siku nyingine tuzungumzie mambo mengine. Asante sana daktari kwa muda wako.
Asante sana Cecilia.
Na hapa Evelyn Ogendo, mwanasaikolojia mshauri nasaha, asante sana kwa muda wako. Na mtazamaji, nimekuwa mwendesha kipindi.